Tukiingia michezoni ni kwamba shirikisho la mchezo wa vikapu wa magurudumu mapema leo iliandaa mashindano ya mchujo ya kuchagua kikosi kitakachowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola ya mwaka ujao. Mashindano ya mchujo yalivutia wachezaji 70 kutoka kote nchini, huku shirikisho hilo likilenga kuchagua wachezaji 6 kwenye mchezo wa wachezaji 3 kila upande na 12 kwenye mchezo wa wachezaji 5 kila upande, kitengo cha wanaume na kina dada.
Nataka kusema kwamba wheelchair basketball iko na vijana wengi ambao wako chini ya miaka 28 ambao wako mahali hapa, na hao ndio wana make national team. So wapata kwamba unaona kama Wheelchair Basketball Federation tumeenda out of our way kuweza kupata hawa vijana ili kuwaleta kuweza kufanya mchezo huu.
My biggest dream ni kucheza abroad. Like in Africa kuna, okay, siwezi sema isipokuwa South Africa hakuna nchi ka Africa kuna mtu mwingine ako na ligi. So ukiwa mchezaji wa basketball, wheelchair basketball, una aim kucheza Europe, States, naona nchi kama hizo, na hiyo inaweza kuwa boost kubwa sana if tunaweza pata mchezaji hata mmoja tu atoke aende acheze Europe, akuje na hiyo experience na exposure, inaweza kuwa a very big step.
So all these are, it is in preparation of Commonwealth Games, and tunashukuru Mungu kuwa last seasons tumewahi enda Commonwealth Games na tukakuwa tuli participate as ladies for wheelchair basket.